Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, ninakukaribisha kwenye kipindi kizuri cha kipindi cha maombi na maombezi. Ninayo furaha kukutana na wewe tena katika kipindi hiki kizuri ambacho kipindi hiki kimefanyika baraka sana. Kupitia kipindi hiki watu wameendelea kumwona Mungu, na kipindi cha wiki iliyopita nimepata meseji nyingi kwa watu ambao walikiangalia kipindi hiki, jinsi ambavyo wamemwona Mungu na wengine wameponywa magonjwa mbalimbali, wengine walikuwa na machangamoto wamemwona Bwana. Hata wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ambaye unafuatilia kipindi hiki, nikukaribishe, na kama ni mara yako ya kwanza nikupe nafasi, chukua simu yako, wakaribishe watu wawili watatu, marafiki zako, ndugu zako, waambie wafungue katika ili channel ya Sibuka TV ambayo inapatikana kwenye Azam Dishi kwenye 001 utaipata hiyo channel, ili tuungane pamoja nao katika kujifunza neno la Mungu kwenye kipindi hiki cha maombi na maombezi. Tunajifunza na baada ya hapo tunakuwa na maombi katika yale mahitaji utakayokuwa nayo. Basi kabla sijaendelea niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, jina lako Baba litukuzwe mno, jina lako libarikiwe. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu sana, wewe ni Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema. Sante kwa nafasi hii ambayo umenipa mimi pamoja na msikilizaji wangu huyu na mtazamaji wangu huyu anayefuatilia kwenye kipindi hiki cha maombi na maombezi. Tunapoenda kuanza sasa, tunakualika wewe ukao pamoja na sisi, anza pamoja na sisi katika jina la Yesu, amen. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Victor Kamafa, nachunga kanisa la EAGT ambalo liko Morogoro, nje kidogo ya manispaa, sehemu moja Lukobe, na mahali pale tulipo tunapomtumikia Mungu kanisa lilipo. Pia kuna chuo cha Biblia cha kanisa letu la EAGT ambacho kinasimamiwa na kanda tatu. Ni kukaribishe pia, unaweza ukaja pia ukasoma theolojia na Mungu atakubariki. Tumekuwa na somo tunaendelea nalo katika kipindi hiki cha maombi na maombezi, na tumekuwa tukiangalia jinsi ya kuomba na kupokea majibu ya haraka. Namna gani unaweza ukaomba na kupokea majibu ya haraka. Tulisema kwamba watu wengi wana maombi mengi yasiyojibiwa, na tukasema tunapoona hivyo kwamba unakuwa na maombi yasiyojibiwa, Mungu afurahishwi. Na nilikwambia pia ni mwandishi wa vitabu, kuna vitabu vitatu ambavyo tunaendelea kujifunza kwenye kipindi hiki cha maombi na maombezi. Sasa katika somo ambalo tumeendelea nalo, tulikuwa tunaangalia wiki iliyopita, tuliangalia somo ambalo tunaangalia sababu zinazosababisha maombi yasijibiwe, kwamba kama unaona maombi yako yajibiwe, kuna tatizo, kuna tatizo. Na nilisema unapoomba usijibiwe, Mungu anachukia. Mungu anachukia, Mungu afurahishi. Kwanza unamfanya Mungu kuwa muongo. Kama Mungu anasema niite nami nitakuitikia, na unamuita Mungu aitiki, anasema ombeni nanyi mtapewa, na unaomba upokei. Hiyo ni dalili ya kumfanya kwamba Mungu ni muongo. Kwa hiyo Mungu afurahishi unapoomba usijibiwe. Ndio maana kuna kipindi cha maombi na maombezi, na tunaendelea kujifunza namna gani unaweza ukawa na maombi yenye matokeo, maombi yenye majibu. Sasa tulikuwa tunatembea, sasa hivi tulikuwa tunaangalia sababu zinazosababisha maombi ya watu wengi kutokujibiwa, na tumeshaangalia sababu kadhaa ambazo kwamba hizi ni zinapelekea watu wengi kutokujibiwa. Tuliangalia sababu ya kwanza, kuomba kwa tamaa, kwamba unaweza ukawa unaomba lakini maombi yako yamejaa tamaa. Tukasema maombi ya namna hiyo Mungu hawezi kusikia. Lakini tukasema kuendelea kutenda dhambi, unaweza ukawa unaomba lakini maisha yako ni maisha ya dhambi. Na tuliangalia maeneo mambo mengi, na kusoma katika Yohana tuliona katika kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari 31, Mungu anasema ya kwamba maombi ya wenye dhambi ni chukizo kwa Bwana. Kwa hiyo kuna watu wengi wanaomba, lakini ukiangalia maisha yao yenyewe ni maisha ambayo wana michanganyo, ni maisha ambayo wanaishi maisha sio mpendeza Mungu, na wanajifariji kwamba maombi yao yataweza kujibiwa. Lakini tuliangalia kutowasikiliza wahitaji, kutowasikia wahitaji, tukasema na yenyewe ni sehemu, ni changamoto mojawapo inayopelekea watu wengi kutokujibiwa maombi yako. Tukasema pia sababu nyingine, kukosa roho ya msamaha, kuomba bila kutokuwa na msamaha. Mtazamaji wangu, Wa Sibuka TV na msikilizaji wangu wa Lindi FM, usitarajie kujibiwa kama ni mtu unaomba lakini ndani yako umewabeba watu. Na Biblia inasema, tuliona katika Marko anasema kila tunaposimama kusali tusamee, tusamee. Unapoingia kwenye maombi na umembeba mtu, ni kama unaingia na ukiwa na deni. Kwa hiyo ni vizuri kusamehe kama kweli unahitaji maombi yako yajibiwe. Na sababu nyingine tuliangalia kutokuwa ndani ya Yesu, kutokuwa ndani ya Yesu, kutokuokoka. Tuliona pia na yenyewe ni sababu ambayo inazuia watu wengi kutokujibiwa maombi yako. Sasa wiki mbili zilizopita tuliangalia sababu nyingine iliyokuwa inasema kutokuwa na imani. Kutokuwa imani. Kwenye eneo hili tumejifunza mambo mengi, kutokuwa na imani, kwamba imani ni kitu cha muhimu sana sana kama unahitaji maombi yako yapate kujibiwa. Tuliona watu waliomwendea Yesu wengi, alikuwa anawaambia wengine, anasema imani yako imekuponya. Kwa hiyo na tukaona kwamba imani pia iliyo hai inajaribiwa, inashambuliwa. Tuliona mambo hayo. Lakini kwenye sehemu hii ya imani tuliangalia tabia 13 za imani, kwamba imani ina tabia. Wengi wanasema wana imani, lakini imani ili iweze kuwa na matokeo, tuliona tabia kwamba imani ina tabia. Tuangalie tabia nyingi kwamba imani haitaki woga, imani haishindwi. Hayo yote tuliangalia na sitaweza kurudia kwa sababu ya muda. Lakini wiki iliyopita sasa tukaangalia imani tano. Imani tano ambazo unatakiwa uwe nazo. Na katika hizi imani tano nimetoa shuhuda nyingi, nikatoa namna jinsi ambavyo Mungu aliniponya HIV, Mungu alivyoniponya pumu, athima. Kwa hiyo nikaonyesha kwamba ukiwa na hizi imani tano ambazo tulijifunza kwamba jambo lolote lile, kama una tatizo lolote lile, bado Mungu atafanya. Sasa leo tunataka tuendelee na sababu nyingine. Leo tunataka tuangalie sababu nyingine, na tunajifunza, tulisema kwenye ile eneo la maombi ni eneo la muhimu sana. Eneo la maombi ni eneo la muhimu sana, na tukasema inatakiwa maombi yako yawe na matokeo. Kwa mfano ukisoma katika Isaya sura 41 mstari wa 21, Isaya 41 mstari wa 21, Mungu mwenyewe anasema, haya leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenye nguvu. Toa hoja zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Kwa hapa tunaona Mungu mwenyewe anatoa mwaliko tumpelekee maneno yetu. Baada ya hapo anasema toeni hoja. Hoja, Mungu anataka hoja, na hizi hoja ziwe zenye nguvu. Unaingia kwenye maombi, hoja zako ni zenye nguvu, zenye nguvu. Na kama Mungu anasema tutoe hoja zenye nguvu, kwa hiyo tambua zipo hoja zilizo dhaifu, kwamba unaweza ukawa unaomba lakini maombi yako pia yasimguse Mungu, yasimguse Mungu. Kusoma katika waraka wa kwanza wa Korinto, waraka wa kwanza sura ya 11 mstari wa 17, haya maandiko yanasema, lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika, si kwa faida bali kwa hasara. Hawa watu tunaona jinsi walikusanyika. Hawa watu walikuwa wanakusanyika kwenye ibada zao, walikusanyika kwenye maombi, walikusanyika kwenye mikesha. Yawezekana yamkini kama wewe msikilizaji wangu unavyofanya, lakini Mungu hapa tunaona anasema kwamba si wasifu kwa sababu ya kukusanyika kwenu, kwamba hao watu ni kweli kukusanyika kwao kulikuwa si ni kwa hasara, si kwa faida, si kwa faida. Kwa hiyo wapo wana maombi wanaoomba kwa hasara, si kwa faida, kwa sababu hawaoni matokeo ya maombi yao. Hawaoni matokeo ya maombi yao. Kwa hiyo kwa sababu ya maombi yao, kwa sababu kuna vizuizi. Ndio maana tunaangalia sababu zinazosababisha maombi kutokujibiwa. Na tunaangalia kuna watu ambao walimwendea Mungu, walikuwa na hoja. Mtu kama Hezekia. Hezekia asingekuwa na hoja, Hezekia angekufa. Lakini Hezekia alikapeleka hoja mbele za Mungu, akaongezewa miaka 15, miaka 15. Bila hoja zenye nguvu Mungu angewaangamiza Israeli wote jangwani. Musa alipomwendea Mungu wakati wana wa Israeli wametenda dhambi, Musa akapeleka hoja, akapeleka hoja, akapeleka hoja. Kwa bila hoja zenye nguvu, tuliangalia kwenye eneo la mtu kama Yona. Yona alimezwa na samaki. Yona alimezwa na samaki, akakaa kwenye tumbo la samaki siku tatu. Siku tatu. Sasa akiwa siku ya tatu tuliangalia katika Yona sura ya pili. Ukianzia mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza katika hiyo sura ya pili, utaona Yona aliomba, Mungu akakaa kimya.
Mungu akakaa kimya. Alipofika mstari wa 9 tuliona Yona akapeleka hoja ambayo Mungu hawezi kunyamaza. Na vipindi vilivyopita tulisema kwamba inawezekana ukamaliza maombi yako na amina na ukapokea majibu. Inawezekana. Ndio maana Mungu anasema kabla hamjaomba naliwasikia. Inawezekana. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna namna gani wakati tunaangalia jinsi ya kuomba na kupokea majibu ya haraka, kuna vipengele tuliona. Kwa tuliona kuna kipengele kinasema kwamba maombi yanayotoka ni maombi ambayo ndani yake mtu anafika mahali yamejaa uchungu. Mtu anafika mahali anasema sasa yatosha. Unapofika mahali ukalichukia tatizo, unapofika mahali ukasema sasa yatosha, ukachukua maamuzi, Mungu lazima asikie. Kwa hiyo na Yona kuna wakati alipeleka hoja. Tuliangalia jinsi ambavyo alipeleka hoja. Ile hoja alipoipeleka Mungu hakunyamaza kimya. Mstari uliofuata Mungu akazungumza na samaki, samaki akamtapika Yona. Lakini kabla ya hapo aliomba. Kabla ya hapo aliomba, lakini Mungu akaendelea kukaa kimya. Hata wewe unayo maombi, maombi unayo. Kuomba sio tatizo. Tulisema kuomba sio tatizo. Hoja ni je, maombi yako yanajibiwa? Hiyo ndio tatizo. Watu wengi wana maombi mengi yasiyojibiwa. Wanajifariji, wana vifurushi vingi vya maombi yasiyojibiwa kuliko yanayojibiwa. Mtu ameomba maombi 50, amejibiwa maombi mawili. Mungu afurahishi. Na tulisema unapoomba kama ujibiwi kuna tatizo. Hiyo hali usifurahie, kuna tatizo. Kama kweli unaomba na upokei majibu. Tulimwona mtu mwingine watu bila hoja yenye nguvu, tukasema Elisha kwa Eliya. Elisha asingetembea na upako aliokuwa nao. Elisha alikuwa na upako mpaka mifupa yake alipokufa ilimfufua mtu. Kwa hiyo hizi zote tunajifunza ili ubadilishe mfumo wako wa kuomba. Maombi, ukiwa unaomba maombi yako yana majibu, maombi ni mazuri, maombi yanafurahisha. Lakini kama unaomba na upokee majibu, kuna wakati unaona maombi ni magumu. Sasa tunataka tuangalie point ya 7 katika sababu zinazosababisha maombi kutokujibiwa. Sababu ya 7, kuomba kwa malalamiko, kuomba kwa manunguniko. Kuomba kwa manunguniko. Wapo watu wengi wanaomba lakini maombi yao ni ya manunguniko. Maombi yao yamejaa malalamiko. Sasa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, unapokuwa unaomba maombi yako yakawa na manunguniko, maombi yako yakawa na malalamiko, usitarajie kujibiwa. Usitarajie kujibiwa. Na maombi dhaifu, maombi ambayo Mungu hawezi kujibu ni maombi ambayo yamejaa maneno kwa nini, kwa nini, kwa nini. Unakuta mtu anaomba maombi yake yamejaa kwa nini, yamejaa kwa nini, kwa nini. Maombi ya namna hiyo, kwa nini Mungu nipi kazi? Kwa nini Mungu siolewi? Kwa nini Mungu sifanikiwi? Kwa nini Mungu sifanikiwi? Kwa nini sifaulu mitihani yangu? Kwa nini sipati watoto? Unakuta yamejaa kwa nini, kwa nini? Kwa nini watoto wangu ni wakorofi? Kwa nini sipandishwi cheo kazini? Yaani unakuta mtu anaingia kwenye maombi, maombi yake yamejaa manunguniko. Maombi yake yamejaa malalamiko. Ukiwa na maombi ya kwa nini, badala ya Mungu kukujibu anakaa kimya. Mungu anakaa kimya. Na tatizo la watu wengi wanadhani hawajibiwi kwa sababu fulani. Hawajibiwi kwa sababu fulani. Kwa hiyo usitegemee kujibiwa unapoingiza manunguniko kwenye maombi yako, unapoingiza kumlaumu Mungu. Haya maombi, fahamu, kunungunika kuna kukosesha baraka mbele za Mungu. Manunguniko yamesababisha wengi wasipate miujiza yao. Wengi wasipate miujiza yao. Soma habari za wana wa Israeli, waliomba na maombi yao wakaingiza manunguniko. Walipoingiza manunguniko, Mungu akakaa kimya. Mungu hakujibu. Soma katika kitabu cha Zaburi, katika Zaburi sura ya 106, Zaburi sura ya 106 mstari wa 25, utaona maandiko yanasema, bali wakanungunika hemani mwao, wala hawakuisikiliza sauti ya Bwana.
Kilichopelekea hawa watu, kilichopelekea wasisikiwe na Mungu, Mungu asikie sauti yao, ni manunguniko. Ni manunguniko. Hawa watu inaonekana pia walitegemea kusikia Bwana akisema nao, lakini haikuwa hivyo. Na msikilizaji wangu na mtazamaji wangu katika kipindi cha maombi na maombezi, unapoingia kwenye maombi, unapoomba, ukweli unatarajia Mungu akujibu. Kuna watu wengine wanaomba lakini hawatarajii Mungu akiwajibu. Wakijibiwa, wasipojibiwa, jina la Bwana libarikiwe. Usiwe mtu wa namna hiyo. Usiwe mtu wa namna hiyo. Tarajia kujibiwa. Tarajia kujibiwa. Tuliangalia kwenye neno la Mungu, kuna wenzetu ambao waliyemwendea Mungu akamwomba. Walipoomba hawakujibiwa, hawakutulia, hawakuridhika, wakaenda kuuliza Mungu, tatizo liko wapi? Kwa nini hujajibiwa? Na Mungu akawaeleza. Mungu akawaelezea. Kwa na unatakiwa uwe makini sana unapopita kwenye mateso, unapopita kwenye shida, kwenye magumu. Uwe makini. Kipindi hicho watu wengi udhani wanaomba, kumbe wananungunika. Unapopita kwenye jaribu, unapita kwenye changamoto, kwenye ugumu aina yoyote ile, yawezekana na wewe unanisikiliza kipindi, kuna mahali unapitia. Kuna mahali unapitia. Inawezekana unaweza ukasema kwamba huyu mtumishi wa Bwana haelewi unapopitia, hata kama kuna mahali unapitia, lakini maombi yako yanapoingizwa manunguniko, usitarajie kujibiwa. Kuna mtumishi mmoja kwenye Biblia anaitwa Daudi. Daudi ambaye ana sifa nyingi. Sasa alipopita kwenye changamoto, kuna wakati aliomba maombi ya malalamiko. Ukisoma Zaburi sura ya 22, Zaburi sura ya 22 mstari wa kwanza, Zaburi sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa pili, utaona alivyokuwa akiomba. Maandiko yanasema, Zaburi sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa pili, maandiko yanasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? E Mungu wangu, nalia mchana lakini unijibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Ukiona maombi yako yamejaa mbona, mbona, kwa nini, kwa nini? Kama nilivyosema, yamejaa lakini, lakini, fahamu ni maombi ya lawama. Mungu hajawahi kumwacha mtu. Mtu ndiye anayemwacha Mungu. Maana Mungu hajawahi kumwacha mtu. Sasa tunaona Daudi hapa maombi yake anavyosema. Na Daudi alimjua Mungu kwa viwango vya juu. Alimuona katika maeneo mengi magumu akimtetea. Lakini huyo huyo anasema ameachwa. Huyu huyo Daudi anasema ameachwa. Maandiko anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Daudi anasema Mungu amemwacha. Huyu huyu Daudi tutaona Daudi huyu huyu ndiye anasema kwamba tangu akiwa kijana mpaka amekuwa mzee hajawahi kuona mwenye haki ameachwa. Sasa unaona hapa ni kama Daudi anatuchanganya. Yeye mwenyewe anasema hajawahi kuona mwenye haki ameachwa tangu kijana. Lakini ninachotaka kusema hapa, kuna mazingira alipitia, kuna eneo alipitia. Kama wewe unasikiliza kipindi hiki, inawezekana kuna mahali unapitia, kuna jaribu ronalo, kuna tatizo ronalo. Ndio maana kipindi hiki kipo kwa ajili ya kuomba. Kama kuna jambo ambalo haliendi vizuri, ili tukamwone Mungu, ukamtukuze Mungu. Mungu anaweza, hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Wiki iliyopita nilikwambia kwamba kila jambo, hakuna jambo gumu alipo ambalo linashindikana kwa Mungu. Kwa hiyo tunaona Daudi huyo huyo anayesema kwamba ameachwa, huyo huyo ndiye kuna mahali anasema hakuwahi kuona mwenye haki ameachwa, kwenye haki ameachwa. Kwa hiyo unaona Daudi anaanza kusema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona huu mbali na wokovu wangu? Hizo mbona mbili zinaongezeka. Kwanza, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Mbona huu mbana wokovu wangu? Na maneno ya kukuokoa, Mungu wangu, nalia mchana lakini unijibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Unaona maombi haya jinsi yalivyokuwa yamejaa manunguniko. Unaona maombi haya jinsi yalivyokuwa yamejaa lawama. Na si kweli Mungu alikuwa amemwacha Daudi. Si kweli kwamba Mungu alikuwa amemwacha Daudi. Na huyu Daudi alipofika kwanza mstari wa kwanza na mstari wa pili, Daudi aliingia kwenye manunguniko. Daudi alianza kulalamika. Alipofika mstari wa tatu akabadilisha gia ya maombi. Msikilizaji wangu, sema akabadilisha gia ya maombi. Na wewe kama maombi yako yajibiwi, fika mahali badilisha maombi. Daudi alipofika mstari wa tatu, Daudi akajua haya maombi ya manunguniko, haya maombi ya lawama lawama, Mungu asikii, Mungu anakaa kimya. Sasa mstari wa tatu, Daudi hakuendelea kulalamika. Alibadilisha maombi yake. Alielewa jinsi Mungu asivyojibu maombi ya malalamiko. Sasa anaanza kumsifu Mungu. Anaanza kumuinua Mungu, anaelezea ukuu wake. Soma mstari wa tatu. Mstari wa tatu tunaona jinsi ambavyo Daudi huyu huyu anabadilisha. Mstari wa tatu anasema, na wewe huu mtakatifu umeketi juu ya sifa za Israeli. Baba zetu walikutumaini wewe, walitumaini na wewe ukawaokoa, walikuinua wewe wakaokoka, walikutumaini wasiaibike. Tunaona jinsi ambavyo Daudi anabadilisha maombi yake, anatoka kwenye eneo la kulaumu, anaanza kumtukuza Mungu, anaanza kuelezea ukuu wa Mungu, anaanza kuelezea matendo makuu ya Mungu, anaanza kuelezea uweza wa Mungu, anaanza kuelezea jinsi Mungu alivyo, matendo yake jinsi yalivyo. Daudi anaondoka kwenye hali ya kulaumu, anaondoka kwenye hali ya kulalamika. Daudi anaanza kumtukuza Mungu. Daudi anasema, na wewe huu mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Anaanza kuelezea matendo makuu ya Mungu. Na wewe lazima ufike mahali, badilisha maombi yako, toka kwenye hali ya kulaumu, toka kwenye hali ya manunguniko, toka kwenye hali ya manunguniko, kwa sababu maombi yako yakijaa manunguniko, yakiwa na lawama, usitarajie kujibiwa. Mtu unakuta amefunga siku tatu, amefunga masaa 24, lakini unakuta maombi yake yamejaa malalamiko, maombi yake yamejaa manunguniko. Yaani manunguniko na kulaumu yanaharibu maombi yako. Sababu inayosababisha maombi ya watu wengi wasio kujibiwa, manunguniko, manunguniko. Ni wakati na wewe wa kubadilisha maombi yako. Huna sababu ya kumlaumu Mungu. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, Mungu yeye mwenyewe anasema anatuwazia mawazo yaliyo mema. Hata kama kuna mambo hujajibiwa bado, fahamu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Ondoka kwenye manunguniko, tukuze Mungu, mwinue Mungu, mwinue Mungu, elezea sifa zake, elezea uweza wake, elezea uweza wake. Wenzetu tuliona jinsi ambavyo walipomwendea Mungu walimtukuza Mungu. Tuliangalia kama kitabu cha Matendo ya Mitume, wenzetu waliombaje? Kwa nini wenzetu maombi yao yalikuwa na matokeo? Walipomwendea Mungu hawakuwa watu wa manunguniko, walikuwa ni watu wa kumtukuza Mungu, walikuwa ni watu wa kumwinua Mungu, na maombi yao yakawa yenye nguvu. Yenye nguvu. Kusoma Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 23, tunaweza tukaona wenzetu hapa. Maandiko yanasema hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu hao, wakapasha habari ya mambo yote walioambiwa wakuu wa makuhani wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiye Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Unaona wenzetu hawa wakati wa Petro wamekamatwa na kina Yohana wamekamatwa, wamewekwa gerezani.
Wamewekwa gerezani. Sasa walipotoka gerezani huku wamebadhibiwa, mfano nini? Jamii waliokuwepo waliokuwa wamemwamini huyu Yesu Kristo, wakaenda sasa kuwapasha habari, kuelezea mambo yaliyotokea, mambo yalivyoendelea, jinsi ambavyo waliofanyiwa. Sasa wakati wanawaelezea wale watu, wakaanza kuomba. Walipoanza kuomba, tunaona jinsi ambavyo walianza. Hawakuanza na manunguniko. Wangeanza kulaumu Mungu, unafanya nini? Mbona hawa watumishi wako? Mbona wamekamatwa? Mbona wameteswa? Lakini wanaanza kumtukuza Mungu hawa wenzetu. Wanaanza kumwambia Mungu sifa zake, jinsi Mungu alivyo, matendo yake makuu yalivyo, jinsi Mungu alivyo mwaminifu, jinsi Mungu ambavyo ni mkuu. Wanaelezea sifa zake. Angalia walivyoanza maombi. Na waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiye Mungu, ndiye uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Vipindi vilivyopita nilikwambia kwamba unapoingia kwenye maombi ukaanza kumtukuza Mungu, ukaanza kumuinua Mungu, hata kama tatizo lako linaonekana lilikuwa ni kubwa, litaonekana ni la kawaida, litaonekana jepesi, kwa sababu umeanza kumtukuza Mungu. Na hao wenzetu ukiendelea kusoma, kabla hujaanza kuelezea mahitaji yao, kabla hujaanza kupeleka hoja yao, wanaanza kumtukuza Mungu. Na ukisoma katika mstari wa 31, pale maandiko yanasema hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa. Pakatikiswa. Nguvu ya Mungu ikashuka. Mungu hakujizuia. Hawa watu walimgusa Mungu kwa namna walivyomwendea, kwa namna jinsi walivyoomba, kwa sababu maandiko yanasema mahali pale pakatikiswa. Mungu akathibitisha ya kwamba amewasikia. Wakati mwingine wewe unatoka kwenye maombi, unatoka umejifariji, huna uhakika kama Mungu amekusikia. Huna uhakika kama Mungu amekusikia. Lakini hao wenzetu ni namna walivyomwendea huyu Mungu, walipeleka hoja, walianza kumtukuza. Na tumeona Daudi mwenyewe kuna mahali sasa alibadilisha maombi. Baada ya kuingiza malalamiko, akaanza mistari miwili yote, mbona Mungu si umeniacha? Kwa nini naomba lakini husikii? Daudi akaona haya maombi haya sitajibiwa. Haya maombi ya malalamiko, maombi ya manunguniko, Mungu hawezi kunisikia. Daudi mwenyewe akabadilisha maombi, akabadilisha maombi. Baada ya kubadilisha maombi, Mungu akunyamaza kimya. Kwa hiyo usimlaumu, ni kosa kumlaumu Mungu kwa jambo lolote. Ni kosa kumlaumu Mungu kwa jambo lolote. Usifanye hivyo, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha maombi na maombezi. Usifike mahali ukamlaumu Mungu. Hata kama kuna mambo Mungu hajakufanyia, lakini usimlaumu Mungu, usimlaumu Mungu. Wewe nikupe ushuhuda huu. Nilikwambia kwamba kuna wakati niliumwa mguu. Niliumwa mguu. Baada ya kuumwa mguu ghafla mguu uliumwa ukaharibika ukaoza. Sasa nilipoenda hospitali mara ya kwanza, madaktari ananiambia huu mguu ukatwe, kwa sababu ulionekana unazidi kuharibika. Daktari aliponiambia mguu ukatwe, sikurudi tena hospitali. Sikurudi tena hospitali, nikaendelea. Ilipofika miezi kama mitano, ngozi ilikuwa imeharibika, yenyewe ikakatwa, ikaondolewa. Baada ya miezi kama sita, nikaenda hospitali ya mkoa pale Morogoro, nikaandikiwa rufaa ya kuja Muhimbili. Nilipokuja Muhimbili, kwa sababu ilionekana kwamba kile kidonda sasa hakiwezi kafunga, natakiwa nifanyie operation ya kuwekewa ngozi. Nikafika Muhimbili, nikafanyiwa operation ya kwanza, nikalazwa mwezi mzima pale Muhimbili. Nilipolazwa Muhimbili mwezi mzima, niliporuhusiwa ile ngozi ikabanduka. Ile ngozi ilipobanduka, nikaanza kwenda Muhimbili kila baada ya wiki tatu, wiki tatu, wiki tatu, wiki tatu, wiki tatu. Ikatokea utaalamu wa majaribio wa dressing. Ilikuwa ni kwa ajili ya vidonda ambavyo vimekuwa sugu. Kuna mama mmoja alikuwa na kidonda miaka 16, alinitangulia siku mbili. Na ule utaalamu ulikuwa unaenda wiki 12, ambayo ni miezi mitatu. Kwa nienda miezi mitatu.
Kila baada ya siku 5 unatakiwa uwepo hospitali. Kila baada ya siku 5, miezi 3. Sasa baadaye na mimi nikaingizwa humo, nikaenda miezi 3, kidonda ile dawa ilisaidia, lakini kidonda hakikufunga. Sasa nikiwa katika ile mchakato wa zile miezi 3, siku moja nikiwa kwenye maombi, Mungu akaniambia ameniponya. Na mambo ya Mungu yalivyo, wakati mwingine Mungu anakuambia nimekusikia, nimefanya, lakini unaona bado tatizo lipo. Kinachotakiwa ni kuamini. Ndio maana tu wiki zilizopita tuliangalia kwa habari ya imani. Kinachotakiwa ni kuamini, hata kama bado unaona kuna tatizo, hata kama unaona bado kuna hali inaendelea, lakini unachotakiwa ni kuamini. Wewe unatakiwa uamini. Sasa Mungu aliponiambia ameniponya, mimi nikaamini kwamba Mungu, wakati Mungu aliniambia ameniponya, bado kuna kidonda mguuni, bado tatizo linaendelea, lakini Mungu akaniambia ameniponya. Kaenda miezi kama mitatu hospitali tena Muhimbili wakaniandikia operation ya pili. Operation ya pili. Sasa jambo kama hilo ningeanza kulalamika, ningeanza kumwambia Mungu. Baada ya Mungu kusema na mimi kwamba ameniponya, kama nilivyosema, ikapita tena miezi mingine, daktari specialist akaniambia kwamba natakiwa nifanyie operation nyingine. Operation nyingine. Sasa hapa ningekuwa ni mtu wa kulaumu, wa kulalamika kwamba Mungu mbona umesema, mbona Mungu umesema umeniponya. Ingekuwa ni rahisi kuingia kwenye manunguniko. Lakini nilichoamini, nilielewa operation nyingine ni njia ya Mungu ya kukamilisha uponyaji aliyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba licha kwamba hali ilikuwa kama hiyo, baada unajua shetani unapopita kwenye changamoto anatarajia kwamba utaingiza malalamiko, na malalamiko yanazofisha maombi yako, manunguniko yanazofisha maombi yako. Kwa hiyo mimi baada ya kuingiza manunguniko nikaanza kumtukuza Mungu, nikaanza kumshukuru Mungu. Nikamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu unaenda kumalizia uponyaji uliousema. Sikulalamika, sikulalamika. Na shukrani ni kitu muhimu sana kuliko kunungunika. Shukrani ni kitu muhimu sana. Siku zote manunguniko hayaleti majibu. Manunguniko hayaleti majibu. Manunguniko hayaleti majibu. Na mtu mwenye malalamiko ni mtu ambaye pia ana shukrani. Hata afanyiwe mema kiasi gani, analoona ni lile ambalo hajatendewa. Mtu ambaye ana manunguniko, mtu ambaye amejaa malawama, hata afanyiwe jema kiasi gani hawezi kuona. Yeye anaona kile ambacho hajatendewa, kile ambacho hajafanyiwa, kitu ambacho hajafanyiwa. Kwa hiyo sasa wewe fikiria, Mungu kwanza niliwaza, mguu ulikuwa umeoza. Watu walikuwa wanaweza kuja kuniona, kunipa pole, wanaanza kulia machozi. Sasa hatua zote hizo Mungu amenisaidia. Nimemaliza miezi 5 nilikuwa siwezi kutembea. Siwezi kutembea. Sasa hayo yote nikaanza kukusanya. Kwa nini nisimshukuru Mungu? Kwamba kuna hatua Mungu amenitoa. Kuna hatua Mungu amenitoa. Sasa badala ya kuingiza manunguniko, mimi nikaanza kumtukuza Mungu, nikaanza kumshukuru Mungu. Nimekaa mwaka mmoja na miezi 7 sivai kiatu. Sasa hayo yote mimi nikajua kwamba bado katika jambo hili bado nina haja ya kumshukuru Mungu. Nina haja ya kumtukuza Mungu. Kumtukuza Mungu. Nimekuambia mtu anapokuwa pia na manunguniko, mtu anapofika mahali akawa na manunguniko, asitarajie kujibiwa, lakini pia atakosa moyo shukrani. Daudi alitendewa mambo makuu. Tumemwona Daudi. Daudi alitendewa mambo makuu na Mungu. Mungu alimtendea mambo makuu, lakini alipoingiza malalamiko akasahau shukrani. Akasahau shukrani. Ukisoma katika Zaburi sura ya 142, Zaburi sura ya 142 mstari wa kwanza hadi wa pili, unaona maandiko yanasema hivi. Zaburi sura ya 142 mstari wa kwanza hadi wa pili, maandiko yanasema, kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake. Mbele zake. Haya ni maombi ya Daudi, anasema atamwomba Mungu wake dua.
Na dua ni maombi ya muda mrefu yanayolenga hitaji maalum. Tunapozungumzia dua, dua ni maombi, maombi, maombi ya muda mrefu yanayolenga hitaji maalum. Sasa ninachotaka tuone ni mstari wa pili. Mstari wa pili anasema nitafunua mbele zake malalamiko. Daudi anasema atafunua mbele zake nini? Malalamiko. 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 Unaona jinsi Daudi alivyoingiza malalamiko kwenye maombi yake. Yamkini hata wewe unaomba, kuna mambo hujatendewa, lakini umejaa malalamiko. Umejaa malalamiko. Sasa ukisoma mstari wa 7 katika hiyo Zaburi ya 142 mstari wa 7. Mstari wa 7 anasema uitoe nafsi yangu kifungoni nipate kulishukuru jina lako. Daudi tunaona huyu mwenzetu alipoingiza malalamiko. Sasa mstari huu wa 7 anaonyesha kwamba nafsi yake iko kifungoni. Kuna kitu hapo cha kujifunza. Kuna kitu cha kujifunza. Daudi anamsihi Mungu amtoe katika kifungo cha kushindwa kushukuru. Kushindwa kushukuru. Kumbuka alikuwa na mambo mengi ya kumshukuru Mungu. Bwana alimwezesha kumuua Mfilisti Goliati aliyekuwa tishio kwa Waisraeli. Daudi huyu anatoa shuhuda jinsi ambavyo Mungu alimsaidia kuua simba, aliua dubu, alikuwa na shuhuda kama hizo. Na shuhuda kama hizo. Daudi huyu ambaye alimuinua kutoka kuwa mchunga kondoo hadi kuwa mfalme. Daudi huyu huyu. Sauli alimtafuta zaidi ya mara 21 ili amuue, lakini Bwana alimwokoa. Lakini Daudi huyo huyo tumesoma katika Zaburi ya 142 mstari wa kwanza, sema kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua, nitafunua mbele zake malalamiko. Na kumbuka huku tuliangalia sura ya 22 Zaburi hii, Daudi anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Kwa hiyo tunaona Daudi anasema kwamba nafsi yake iko kifungoni. Nafsi yake iko kifungoni. Anashindwa kulishukuru jina la Bwana. Anakosa shukurani. Kosa shukurani, na hakuna kifungo kibaya. Msikilizaji wangu wa Lindi FM na mtazamaji wangu wa Sibuka TV, hakuna kifungo kibaya kama kifungo cha nafsi. Kifungo cha nafsi. Mwenye kifungo cha nafsi hata mme wake, hata mke wake hajui. Mtu mwenye kifungo cha nafsi hata mchungaji wake hajui. Mtu mwenye kifungo cha nafsi hata wazazi wake hawajui. Mtu mwenye kifungo cha nafsi hata watoto wake hawajui kwamba hakuna anayeweza kukusaidia kama kweli wewe una kifungo cha nafsi. Kifungo cha nafsi. Lakini shukurani ina nguvu katika kuleta majibu ya haraka kutoka kwa Mungu. Kutoka kwa Mungu. Kutoka kwa Mungu. Kuna mtu mwingine pia tunaweza tukajifunza habari zake, mtu mmoja Habakuki. Habakuki na yeye kuna mahali alifika akaingiza manunguniko. Tusome katika Habakuki sura ya kwanza mstari wa 2 ili hapo nikwambie kitu msikizaji wangu. Habakuki sura ya kwanza mstari wa 2, maandiko yanasema, E Bwana, nilie hata lini wewe usitake kusikia na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Tarudia, E Bwana, nilie hata lini wewe usitake kusikia. Hapo kuna alama ya kuuliza, anamuuliza Mungu. Na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Hapa kuna mambo Habakuki alimsihi Mungu, lakini Mungu alikaa kimya. Kuna mambo Mungu alimwambia Habakuki yatatokea. Habakuki akamsihi Mungu, bado hayakutokea. Na tatizo la Habakuki, alimwendea Mungu kwa maombi yaliyojaa malalamiko. Na hapa hatujui Habakuki aliomba kwa muda gani.
Hatujui Habakuki aliomba kwa muda gani. Ila inaonekana aliomba kwa muda mrefu, mpaka anamwambia Mungu, "Hey Mungu, nilie hata lini wewe usitake kusikia?" Naamini haya maombi hayakuwa ya siku moja, siku mbili, mpaka anaona kwamba nimeomba saa, nimeomba, Mungu hutaki kusikia. Hutaki kusikia. Kwa hiyo inaonekana haya maombi ni ya muda mrefu. Na pia huenda alifunga siku nyingi akiliombea jambo hilo, akiliombea jambo hilo. Sasa ninachotaka tuone, tujifunze hapa, baada ya Habakuki kuomba muda mrefu na Mungu kukaa kimya, kukaa kimya. Ile sura ya kwanza yote, sura ya kwanza ya kitabu cha Habakuki, Mungu alikaa kimya. Sasa kama nilivyosema, hatuelewi ilipita muda gani, ilipita miaka mingapi, ilipita miezi mingapi, hatuelewi. Lakini tunachojifunza hapa, Habakuki Mungu akumsikia. Sasa ilipofika sura ya pili, Habakuki alibadilisha maombi yaliyokuwa yamejaa malalamiko. Habakuki anasema hivi, sura ya pili mstari wa kwanza. Sura ya pili mstari wa kwanza anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Habakuki anabadilisha maombi yake. Kama wewe, yawezekana kuna mambo umeombea muda mrefu, kuna mambo umeomba upokei majibu. Kwa nini usibadilishe maombi yako? Usibadilishe maombi yako. Ndio maana tunaangalia kwenye kipindi cha maombi na maombezi, tuko kwenye sababu zinazosababisha maombi ya watu wengi kuto kujibiwa. Na tunaangalia sababu ya saba kwamba maombi ya malalamiko, maombi yaliyojaa lawama, Mungu hawezi kusikia. Habakuki anabadilisha maombi yake. Baada ya kubadilisha maombi yake kutoka maombi dhaifu hadi yenye nguvu, Mungu hakukaa kimya. Tena mstari uliofuata Mungu alimjibu. Mungu hakukaa kimya. Mungu hakukaa kimya. Baada ya kuomba Mungu amekaa, sura ya kwanza yote Habakuki anaomba, Mungu aoni matokeo, aoni majibu. Habakuki akabadilisha maombi. Kama wewe yamkini Mungu anakusubiri na wewe ubadilishe maombi, uondokane na maombi ya kulaumu, maombi ya lawama. Mungu anasubiri ubadilishe maombi yako ili Mungu akutendee hitaji lako. Unahitaji nini? Mungu yuko tayari kufanya. Mungu yeye anatukaribisha, anatuambia twende tukamuombe, lakini ambacho hataki ni maombi ya malalamiko. Maombi ya malalamiko Mungu hataki. Mungu hataki. Na wewe unawezekana unaomba lakini maombi yako ya malalamiko Mungu hawezi kujibu. Mungu hawezi kujibu. Kwa hiyo inawezekana wewe uko kama Habakuki, huna tofauti na Habakuki. Maombi yako yamejaa lawama, maombi yako yamejaa kunungunika. Hapo mwanzo tumeona naomba eti nilie hata lini wewe usitake kusikia. Anamwambia Mungu kwamba analia, anamwambia Mungu kwamba Mungu amelia sana, Mungu hataki kusikia. Siku moja pale kanisani nikawauliza watu, nikawauliza pale washirika, nikawauliza kwamba hivi mtu anaposema nimeomba sana, unakuta mtu anasema eti nimeomba sana, ili jambo siliombei tena. Je, kuomba sana, nikauliza swali, ni kwa muda gani? Ni wiki moja? Ni mwezi mmoja mpaka mtu anasema nimeomba sana? Ni miezi mitano, mwaka mmoja au miaka mitano mpaka unasema umeomba sana? Yaani nyakati za sasa hivi, nyakati za sasa, mtu anapatwa na jaribu asubuhi mpaka jioni anasema ameomba sana. Yaani asubuhi jaribu, jioni anasema ameomba sana, ameomba sana. Na nilikwambia vipindi vilivyopita kwamba jaribu kubwa kibiblia, jaribu kubwa kibiblia ambalo mpaka Mungu mwenyewe alisema yatosha, miaka 38. Hiyo ndio jaribu kubwa kibiblia. Sasa wewe una jaribu lako la muda gani? Wiki moja tu unajaribu kidogo tu unasema Mungu amekuacha, Mungu akusikii. Nikuulize, umepatwa na jaribu la miaka 38?
Jamaa ya 38. Kwa hiyo mtu mwenye maombi ya malalamiko, kama nilivyosema, pia ana moyo wa uvumilivu. Mtu wa malalamiko ana moyo, ana uvumilivu. Mtu akiwa na mtu wa malalamiko hana moyo wa uvumilivu. Katika Zaburi sura ya 40 mstari wa kwanza, kusoma katika Zaburi sura ya 40 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, nalimgoja Bwana kwa zaburi, akaniinamia, akasikia kilio changu. Akasikia kilio changu. Kuna wakati mtu akiwa ni mtu wa malalamiko, kama ni mtu wa manunguniko, pia ndani yake ana moyo wa shukrani, ana moyo wa shukrani, ana moyo wa shukrani. Tunaona hapa mambo ya Mungu mengine ili yatokee, tunahitaji kuwa wavumilivu. Tunahitaji kuwa wavumilivu. Kama kweli unahitaji kuona matokeo, kumwamini Mungu na kumtegemea yeye tu ndio siri ya uvumilivu. Ndio siri ya uvumilivu. Ukiwa ni mtu wa uvumilivu, tena uvumilivu wa kimungu, utashinda majaribu yote. Unajua kuna mahali Mungu anaweza akakupitisha na usipate majibu kwa wakati huo. Usipate majibu kwa wakati huo. Ukisoma katika kitabu cha Matendo, katika kitabu cha Yohana, kuna jambo ambalo Yesu alifanya kwa wanafunzi wake, lakini akawaambia kwa sasa, kwa muda huo hawezi kupata majibu. Hata wewe kuna jaribu yawezekana unapitia, kuna hali ambayo ulionayo wewe, kupita hapo Mungu yawezekana ana makusudi. Ukisoma katika Yohana sura ya 13 kuna kitu cha kujifunza hapa. Maandiko yanasema hivi kuanzia mstari wa kwanza: basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu ali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye ali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Yesu ali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye atakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Utalifahamu. Sasa hapa kuna jambo la kujifunza. Kuna jambo la kujifunza. Tunaona jinsi ambavyo Yesu alifanya jambo ambalo liliteleta taharuki. Wakiwa mezani wako kwenye chakula, hakuna sehemu inayoheshimika kama kwenye eneo hilo. Sehemu ya msosi, sehemu ya chakula, wakiwa mahali pale, Yesu maandiko anasema akatoka. Yesu alipotoka akaanza kwanza nafikiri walipata butwa. Yesu anafanya kitu gani? Maandiko anasema akajifunga taulo, akaanza kuwatawaza miguu. Sasa Yesu alijua mtu mwenye maswali mengi ni Petro, na Yesu hakuanza kwa Petro. Kama alikuwa amekaa mduara, inawezekana Petro alikuwa jirani na Yesu. Yesu akaanza kuzunguka. Sasa wakati anawatawaza miguu, yawezekana maswali kwa Petro yalikuwa yanazidi kuwa mengi. Hata yawezekana wewe kuna jambo umemuomba Mungu hajafanya, maswali yamekuwa mengi, yamekuwa mengi, yamekuwa mengi. Sasa alipofika kwa Petro, Petro akaonyesha ndani. Inawezekana wakati anawatawaza miguu, moyoni alikuwa anasema hawa subiri tumalize, watanikoma. Kwa nini? Unajua kutawazwa miguu ilikuwa ni jambo la kitumwa. Watumwa ndio walikuwa wanawafanyia mabwana zao. Kwa hiyo Petro alikuwa anaona ni jambo la kitumwa, hawezi Yesu akamfanyia jambo kama lile. Alipofika kwa Yesu, Petro akasema huwezi kunitawaza miguu. Huwezi, hatuwezi bibi, hatuwezi tukaelewa. Inawezekana kuna maneno mengi yalimtoka, mengine hayajaandikwa. Hayajaandikwa. Lakini tunachotaka kujifunza, Maandiko yanasema Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utafahamu baadaye. Mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wangu Lindi FM, nataka nikwambie kwamba kuna mambo mengine utapitia hutapata majibu. Hutapata majibu kwa wakati huo. Kuna jambo unakutana nalo hutapata majibu. Na hii baadaye ni ya Mungu mwenyewe, ni ya Mungu mwenyewe, ni ya Mungu mwenyewe. Ndio maana kuna wakati mwingine kuna jambo linakupata unaanza kumtafuta Mungu. Sasa Petro huyu hakupata majibu. Yesu akamwambia kwa sasa hivi hutapata majibu, lakini baadaye ndio utapata majibu. Ilipofika baadaye ya Petro ndio Yesu anamwambia wewe ndiye Petro, juu yako nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda. Juu ya mwamba huo. Baada ya kumwambia, anauliza kwamba watu wanasema yeye ni nani. Sasa hiyo baada yake ndio anaanza kuelewa. Yesu alipofufuka anamuuliza, je, Petro wanipenda? Akasema lisha kondoo langu. Lakini hayo yote ilikuwa ni baadaye. Sasa na wewe yawezekana unasikiliza kipindi hiki popote ulipo. Yawezekana kuna mahali unapitia, kuna mambo umekutana nayo. Nachotaka kukuambia kwamba bado Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Mungu hajawahi. Kinachotakiwa kitu cha muhimu sana, huwe ni mtu mvumilivu. Tunapoenda kumalizia kusoma katika kitabu cha Hosea sura ya 7 mstari wa 14. Kitabu cha Hosea. Hapa tunaona maandiko yanasema wala hawakunililia kwa moyo, lakini wanalalamika vitandani mwao, hujikutanisha ili kupata nafaka divai, uniasi mimi. Tunaona wenzetu hawa walimwendea Mungu kwa maombi ya manunguniko, na maombi yao hayakuwa na faida bali hasara. Tumeona maandiko yanasema walilalamikia vitandani mwao. Hawa watu walikuwa wanaomba, kumbe wanalalamika, wanalalamika. Hata wewe natamani, ondoa malalamiko kwenye maombi yako, ondoa manunguniko kwenye maombi yako, ili upokee majibu, ili uone yale unayohitaji kutoka kwa Bwana Mungu anakutendea. Katika shida, katika tabu, katika mateso, badala ya kuwa na maombi ya malalamiko, badala ya kuwa na maombi ya malalamiko, wewe nyenyekea mbele za Mungu kwa Bwana, nyenyekea mbele za Mungu, nyenyekea mbele za Mungu. Kama nilivyosema, watu wengi wanadhani wanaomba kweli, lakini maombi yao yamejaa manunguniko, yamejaa manunguniko. Ukiona habari wakati Yesu anaenda kumfufua Lazaro, alipofika kuna watu ambao walitembea na Yesu wakamwona Yesu, na watu waliokuwa na shuhuda ya matendo makuu walikuwa ni ndugu zake na Lazaro, kina Miriamu pamoja na Martha. Waliona mambo makubwa ambayo Yesu alifanya. Kama na wewe inawezekana una malalamiko, lakini kuna mambo Mungu alikutendea. Hilo jambo moja unalopitia lisikusaulishe matendo makuu ambayo Mungu ameshakutendea. Kwani yakumbuke, kumbuka mambo Mungu aliyokutendea. Sasa wakati Yesu anaenda kumfufua Lazaro, alipofika, alipokutana na Mariamu, alipokutana na Miriamu, walijaa manunguniko. Maneno yao yalikuwa ni maneno ya malalamiko, maombi ya malalamiko. Licha ya kwamba waliona matendo makuu Mungu Yesu aliyoyafanya, waliona Yesu akiponya, waliona Yesu akifufua, lakini walikuwa ni watu ambao walikuwa wamejaa malalamiko. Lakini kifo cha ndugu yao Yesu wakati anawaambia, walilalamika, wasema kama Yesu ungekuwepo ndugu yetu asingekufa. Haya maneno yalikuwa ni ya malalamiko. Na wewe unapitia jambo gani? Lolote lile unalopitia, bado Mungu anaweza. Kitu cha muhimu sana wewe ni kuamini. Kitu cha muhimu sana, hakikisha maisha yako umemwamini huyu Kristo. Tuliangalia sababu zilizopita, lakini bado nataka nikwambie ya kwamba tatizo ulionalo, shida ulionayo, bado Mungu anaweza. Mungu anaweza. Unapitia jambo gani? Una changamoto gani? Nataka niombe na wewe ili Mungu aingilie kati, akutetee. Mahali ulipo unapotazama na kusikia kipindi hiki, mahali ulipo, bado Mungu anaweza. Mungu anaweza. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Haijalishi umeomba muda gani. Nilikwambia kwamba muujiza wa siku moja unaweza kukusaulisha jaribu la miaka 10, jaribu la miaka 20. Mungu akitenda, hata sasa anaenda kutenda, utasahau ni wapi ambapo Pita msikilizaji wangu, sasa nataka nifanye maombi pamoja na wewe kwa dakika hii chache iliyobaki, ili Mungu akutetee na Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Tunapokea uponyaji, tunapokea mahitaji yetu kupitia imani. Ukiamini na Mungu atatenda yale unayohitaji kutoka kwa Bwana. Basi unaweza kwa imani ukafumba macho yako hapo ulipo, na mimi nikamwita Mungu kwa ajili yako. Na unaweza pia ukaweka mikono yako hata kifuani, ili Mungu akaachilie nguvu zake zikatende kile unachokihitaji kutoka kwa Bwana. Niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, Mungu mwaminifu na wa pekee, sante kwa msikilizaji wangu huyu ambaye umempa nafasi kusikia kipindi hiki. Yawezekana mwingine ni mara ya kwanza kusikia kipindi hiki. E Bwana Baba, tumeona shuhuda nyingi kupitia kipindi hiki, watu wakishuhudia jinsi ambavyo umewaponya, wakishuhudia jinsi ambavyo umetenda mambo makubwa juu ya maisha yao. Bwana mfalme wa amani, ninakuita juu ya msikilizaji wangu huyu ambaye alikuwa anasikia kipindi hiki. Kuna mahali anapopitia, e Bwana, ninasihi uweza wako, nguvu zako Bwana zikawe juu yako. Umesema tukutake na nguvu zako, ninaziita nguvu zako e Bwana juu ya msikilizaji wangu huyu. Kuna mahali anapopitia e Bwana, yawezekana maombi yake yamejaa manunguniko kwa sababu ya mambo ambayo amekutana nayo, kwa sababu ya changamoto alizonazo. Ewe Bwana, umesema yasiyowezekana kwa wanadamu bado kwako yanawezekana. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila pando ambalo adui amepanda juu yake ninaling'oa kwa jina la Yesu. Toka, mwachilie mtu huyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maonezi ya adui juu ya mtu, juu ya mama huyu, juu ya baba huyu, kijana huyu, binti huyu, juu ya mtoto huyu, ninayang'oa katika jina la Yesu. Ewe adui shetani uliyeshika maisha ya mtu huyo, ninakuapisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Huna na mamlaka ya kwenda kumtesa huyo mtu, sio mali yako, ni mali ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, shetani uliyeshindwa miaka 2000 pale msalabani Kalvari, ninakuapisha katika jina la Yesu. Achilia maisha ya mtu huyo katika jina la Yesu. Magonjwa yote yaliyomkamata huyu msikilizaji wangu, ninayaamuru toka, mwachilie sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Huo mkono alioweka kifuani, mkono wako Bwana ukamguse mkono wake. Kila udhaifu ndani ya mwili wake sasa ninauamuru ukatoweke katika jina la Yesu. Magonjwa yote yaliyoko ndani ya mwili wake ninayaamuru sasa yakatoweke katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea uzima, pokea uzima hapo ulipo. Bwana akakuponye katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, nakushukuru kwa msikilizaji wangu huyu, mpe neema e Bwana mfalme amani, hata kwa wakati mwingine katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Endelea kufuatilia vipindi vingine vinavyoendelea mahali hapa Sibuka TV na Lindi FM. Tutakutana tena wiki ijayo. Mungu akubariki katika jina la Yesu, amen.